Hatukupigi kwa mawe, bali kwa kufuru.
Ndio,
Na kwa sababu hiyo uliye mwanadamu wajifanya wewe u Mungu.
ndio, mpe huyo. Wayahudi walimwambia Yesu, wewe unani?
Hatujadili Wayahudi. Wao wakasema wewe unajifanya unakufuru kwa sababu wewe unajifanya u Mungu.
Nani hao? Na wewe ni nani?
Nani?
Yesu.
Wewe sikiliza, tega masikio tafadhali.
Hebu rudia.
Andiko umetoa wewe, tega masikio na utulie kama mwenye kinyuzini ananyolewa.
Haya,
Ukitingiza kichwa wembe inakukata.
twende mwalimu.
Yesu akawajibu.
Yesu akawajibu
Ni 33. Wayahudi wakamjibu.
Wayahudi, hebu mpe huyo. Nani wanajibu?
Wayahudi wanamjibu Yesu, Yesu
Wanamjibu nani? Wanamwambia wewe unani?
unakufuru,
Kwa sababu wewe unani?
wewe u mwanadamu unajifanya kuwa Mungu.
Kwa hiyo Yesu ni nani?
Hapo 36.
Twende sasa ndio akufe.
Hapo 36.
Twende.
Je, yeye ambaye Baba alimkataa, alimtakata, alimtakasa.
Ehe.
Wewe nyamaza wewe.
Sasa ashakufa, twende.
Je, yeye ambaye Baba amemtakasa, alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru?
Ehe. Amefanyaje? Hebu mpe mic. Maana yake
Maliza andiko Abbas, Abbas maliza andiko.
maliza.
Maliza andiko. Kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Haya, mpe mic. Yeye ambaye nani amemtakasa?
Baba
Baba ni nani?
Mungu mkuu, Yesu
Amemtakasa nani? Kwa hiyo Yesu si nani?
ni Mungu kwa asili.
Hebu mpe huyo mwalimu. Yeye ambaye Baba amemtakasa, endelea.
Na andiko ametoa yeye. Twende hapo 36.
Rudia, yeye
Mpaka azungumze Kiswahili ya Kisumu. 36.
twende, yeye
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni.
mpe huyo. Kwa hiyo baada ya Mungu kumtakasa Yesu amemtuma wapi?
Abbas tulia.
Asubiri, usiruke, usiruke.
Tulia, tulia, tulia. Siruki, siruki, tulia kwanza.
Andiko lako, subiri, andiko lako, subiri kidogo, andiko lako, usiruke.
Sizungumze na wewe kwanza, tulia. Abbas. Siruki, ngoja kwanza.
Andiko ni hilo hilo, usijaribu kuchomoka.
Sichomoki hapo, ngoja, nataka kuongea na mzee. Mzee alisoma andiko kwa Korani 16:125 inasema ongea na watu kwa njia ya hekima. Unajua mzee ako hapa ananichongoa. Sasa sijui kwamba hii ndio Uislamu ya kuchongoana.
Haya basi, awache mwalimu basi, mhurumie hurumie. Haya, twende.
Hiyo sio maneno ya Mungu, mnachongoana hapa.
Haya, twende, twende. Yeye ambaye Baba alifanyaje?
Amemtakasa akamtuma ulimwenguni
Twende pole, usende mbio kama gari. Kwa hiyo Mungu amemtakasa nani?
Yesu ulimwenguni
Akamtuma wapi? Aliyetuma mwingine ni nani?
ni Mungu mwanawe.
Amemtuma nani? Kwa hiyo nani? Pale imetaja mwanawe.
Si ndio?
Hapo imetaja mwanawe.
Soma 36 hapo. Wewe basi sikiza ukisomwa.
Subiri kidogo. Ndugu yangu, unavyoenda mimi siendi hivyo. Mungu amemtuma nani?
Mwanawe
Asante. Mungu akimtuma mtu anaitwa nani?
anaitwa mwanawe.
Mpe huyo. 3:1 Waebrania.
Na hiyo ndio ya mwisho huyu Waibrania.
3:1 Waebrania. Usijifanye mjanja. 3:1 40. Tangu lini Mungu anatuma mtu anamuita mwanawe?
Na ndio watu wanatoroka hiyo dini kila siku.
3:1 Waebrania.
Hata Yesu ni Mungu na Yesu ni mwana wa Mungu.
Yaani Mungu amemtuma Yesu anamuita mwanawe. 3:1 Waebrania, twende.
Waibrania 3:1.
Twende.
Kwa hiyo ndugu watakatifu,
Ndugu watakatifu.
wewe kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana
Twende. Nani? Mpe huyo.
mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Na nani? Wa nani? Nani huyo? Mpe huyo. Waibrania anasema Yesu ni nani?
Wewe nilikataza nisisome Waibrania na wewe ukasoma Waibrania.
Mimi sijakukataza.
Si nilikuwa nimesema, nilikuwa nimekwambia tusome Ibrania 1:9-10 ukakataa.
Sikukataza, wewe uleta maneno mengi. Unajua tatizo yako ni hii. Tatizo yako ni hii.
Abbas, Abbas.
Asubiri. Asubiri, mpe huyo mic. Mpe huyo mic. Huyu bwana naona anafanya mchezo.
Mnapiga kelele.
Ama nyinyi mnaonaje? Ukimtajia hapa anaruka hapa, twende tujadili hii. Ukienda hapo twende tujadili. Siendi hivyo. Mrudishie mic. Andiko inasema yule kwamba mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa muungano wetu nani?
Abbas.
Sio basi jibu.
Naomba tafadhali, sijasema, ninaomba hivi, usininyanyase Abbas, tulia kwanza.
Jibu, angalia, jibu. Subiri, sikupi chance. Subiri, sikunyanyasi na sikupi chance kwa sababu ni hii.
Kwa tatu, aya tatu zinazofuatana haujibu hii jibu, alafu sasa uzungumze, sababu sitaenda hivyo, sitaenda hivyo.
Haya, nitakujibu, ngoja kwanza.
Andiko iko hivi, inasema hivi: mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungano yetu. Nani?
Abbas.
Asia bas, andiko, andiko, andiko.
Ngoja, Abbas, ngoja kwanza. Nataka tuwekane sawa hapa.
Subiri Moses, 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 subiri kidogo, siendi mahali mpaka ujibu.
Yes, Abbas. Tuwekane sawa hapa. Nitakujibu, sikiza, nisikize kwanza.
Siendi, sitaki story, sitaki story, sitaki story.
Nitakujibu, sitatoka hapo. Sitatoka hapo, nitakujibu tu hiyo andiko 3:1 Waibrania.
Twende taratibu, kwanza jibu, alafu lete malalamishi baadaye. Hiyo ni andiko ya Biblia, sio Qurani.
Sio sawa, sijakataa, wala sijakataa.
Kwa hiyo subiri kidogo, ukiikataa sio mimi unafurahisha, unakataa maandiko ya kitabu chako.
Ndio sijakataa Abbas. Ninakujibu, ninasema hivi.
Subiri kidogo, Biblia inasema mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungano yetu. Nani huyo?
Unajua kwa nini sitaki kujibu Abbas? Kwa sababu ngoja kwanza, ngoja kidogo.
Aya, mpe mic.
Tulia
Mpe mic. Ndio nawaambia huyu anafanya mchezo, akiona andiko linambana anaruka. Maandiko tatu nimemwacha, sasa hii anataka kuchomoka. Ametoa 10:36 Yohana. Yohana inasema yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni. Nikamuuliza nani alimtuma ulimwenguni? Akaweka yake ya kichwa ati mwana, wakati katika maandiko hakuna neno mwana, hakuna. Ameweka yake, nimemwachilia kwa sababu anaitumwa na Mungu ni mwana ama ni mtume? Si ni mtume? Nikatoa aya ya kuonesha kwamba ni mtume, hataki kujibu. Sasa mtu kama huyo utamfanyaje? Tumfanyaje?
Namuacha.
Sababu ukikataa sio mimi unanifurahisha, na ukirukaruka maandiko si yangu, ni ya kwako. Mpatie Ndeng mic. Mimi siendangi hivyo. Naona kuna mtu ananiita, nani ndugu yangu? Ah, nenda keti pale. Nenda pale pale. Kuna mtu hajazungumza pale. Haya, Ndeng.
Kuja ukae hapo.
Hey. Kabla Ndeng, ndugu zangu Waislamu, nafikiri Ali alikuwa hapa na kulikuwa tunahitaji kama shilingi 7,000 na imepatikana karibu nusu yake, bi maana bado kama nusu.
Haya, wewe simama hapo.
Insha Allah Waislamu, naomba waliohudhuria hapa, kama kuna mtu atufanyia